Za mwaka jana, kilimo sasa hivi kimeajiri 58% ya Watanzania wote walioajiriwa moja kwa moja kwenye sekta ya kilimo. Ukichukua na wale ambao wako kwenye mnyororo wa thamani wanaojihusisha na shughuli mbalimbali katika kusapoti kilimo, utakuta kwamba kimeajiri zaidi ya 75% ya Watanzania. Na pengine hata wengine ambao hatuwahesabu kama ni wakulima, ukimchukua kama Mheshimiwa Hussein Bashe anahesabika sio mkulima, mwenyekiti hapa, mkuu wa mkoa na wakuu wa mikoa wengine na wengine wote na wafanyakazi wa utumishi wa umma, lakini wengine wana mashamba. Tukichukua wote wale, unaweza kukuta kwamba kilimo kimeajiri zaidi ya 90%. Kwa hiyo kilimo ni muhimili mkubwa sana katika uchumi wa taifa letu. Kwenye upande wa ajira sasa hivi, kama nilivyosema hivi, mwaka juzi kilimo kilikuwa kinaajiri 65.5% ya Watanzania. Sasa kimeshuka 58%. Wengine wanajiuliza kwamba kama kimeshuka maana yake nini? Wanasema kama nchi inaendelea kwa kasi, manake watu walioajiriwa moja kwa moja kwenye sekta ya kilimo wanatakiwa waendelee kupungua siku hadi siku, ili wengine sasa wahame kutoka kwenye kilimo waingie kwenye sekta zingine za utoaji wa huduma, sekta za kutoa za kusaidia mambo mengine. Hapo ndipo uchumi unakuwa. Kwa hiyo hiki ni kigezo mojawapo ambacho kinaonyesha uchumi wetu unakuwa, kwa sababu wakulima wanapungua. Tutakuja kufika kipindi wakulima wanaweza wakawa ni 30%, wengine wote wako kwenye sekta zingine. Hiyo ndio uchumi utakuwa sasa umechukua nafasi yake vizuri. Lakini vivyo hivyo 65% ya viwanda vyetu hapa nchini vinategemea malighafi kutoka kwenye kilimo. Kwa hiyo bila kilimo hakuna viwanda, na ndiyo maana tunasema ili tuwe na viwanda lazima tuweze kuimarisha kwanza kilimo, ili upatikanaji wa zile malighafi uende kwenye viwanda vyetu. Na nyinyi wote ni mashahidi kwamba viwanda vilivyoko vingi hapa Tanzania ni vya kuchakata mazao au kuongeza thamani ya mazao. Kwa hiyo utakuta kwamba malighafi nyingi zinatoka huko. Lakini kilimo hiki ndio kinatupatia 100% ya chakula chote. Na mimi nitumie fursa hii kuwapongeza wadau wote, lakini kuwapongeza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa kusimamia agizo la Mheshimiwa Rais wetu aliloagiza kwamba hataki kusikia wilaya yoyote, mkoa wowote una njaa. Na hapa kwa kweli mmefanya vizuri sana. Nchi tunajitosheleza kwa 100% kwenye upande wa chakula. Hongera sana. Kwenye takwimu zetu toka serikali ya awamu ya tano iingie madarakani, tumekuwa na utoshelevu wa chakula wa 120% kwa wastani, 120%. Ilikuwa 124, ikaja 123, ikaja 124. Mwaka jana ndio ilipungua ikawa 118%, ambapo ukichukua wastani ni 120%. Lakini mwaka huu dalili zinajionyesha kwamba chakula kitakuwa ni kingi sana katika maeneo mengi, na hii inatokana na juhudi mbalimbali ambazo zimefanywa na wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali. Ndio maana nimesema hongereni sana. Changamoto tulio nayo ni namna sasa hicho chakula ambacho kiko kingi kimezalishwa, tunavyoenda kukitunza na kukihifadhi, namna tunavyoenda kukiuza. Sasa hivi ninazo taarifa kwamba hata nchi nyingi duniani, nchi nyingi zinazotuzunguka Afrika Mashariki, nchi nyingi za SADC hazina chakula cha kutosha. Kwa nyingi zinategemea kupata chakula kutoka Tanzania. Na hapa nimeambiwa hapa Mwanza, mkuu wa mkoa ana wageni wengi wa kutoka nchi jirani wamekuja kununua chakula, tena wanaenda kwa wakulima huko. Sasa hili linahitaji kwa kweli tuliangalia kwa mapana na marefu. Sisi hatutafunga mipaka, tunaruhusu chakula kiendelee kuuzwa ndani na nje ya nchi, hatutafunga. Lakini tunasema wageni wale wasiende moja kwa moja kwa wakulima kule chini. Hebu tuwe na utaratibu, wageni wawe wananunulia wapi? Tuwe na vituo ambavyo wageni wanaweza kununua chakula. Sasa mgeni anaenda mpaka chumbani, jamani, hao watu wetu watafanya kazi gani? Sasa hili naombeni muendelee kulitafakari ili tuje na mfumo utakaorahisisha, lakini utakaosaidia hata watu wetu wa kwetu wa ndani waweze kufanya biashara ndani, lakini waungane na wageni, wageni waje kununua mahali ambapo Pale tutakuwa tumepanga. Hii itatusaidia sana.